Unatakiwa ujitambue. Siku kongamano hili Mungu amekuja kutupaka mafuta, anataka tuende, anataka tusimame ili tuende huko tukawaokoe wana wa Israeli, tukawakomboe, tukawaongoze na kuwaingiza kwenye mapenzi ya Mungu, kuwaingiza kwenye kusudi la Mungu. Tunatakiwa kwenda sawa sawa. Unatakiwa uende sawa sawa na Mungu anavyotaka uenende. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anataka kutupaka mafuta. Mungu anataka kupake mafuta, maana wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme na Mungu amekuchagua na Mungu amekuona. Sisi ni wafalme, Mungu ametuona ndani mwetu, anataka kutupaka mafuta ili tuende tukasimame. Kwa hiyo sasa unachotakiwa wewe ni kujiamini, ni kujikubali, kuto kujidharau. Mungu akikwambia chochote, akikuongoza chochote, we fanya, jikubali, jiamini kwamba unajua mfalme. Mfalme, sifa za mfalme, mfalme huwa anajiamini. Mfalme hana mashaka. Mfalme hana, uweze kumkuta mfalme ana hofu. Mfalme atakuwa na mhofu nani sasa? Atakuwa anamwogopa nani? Maana ndio mtawala, anatawala. Kwa hiyo hana hofu yoyote, haogopi, akisema chochote anaamini imekuwa. Haleluya! Kwa hiyo na wewe unatakiwa ukitamka, Mungu akikwambia tamka, tamka kwa mamlaka, tamka kifalme.
Amen.
Na uamini imekuwa, maana wewe ni mfalme. Tamka kifalme, ongea kifalme, sio ongea kihofuhofu tu. Ah, ongea kifalme, ongea kimamlaka. Umetuma mahali ni neno unataka kuhubiri, hubiri kifalme.
Amen.
Siongee kiporini porini, watakuona kiporipori. Simama kifalme.
Amen.
Na nakumbuka ushuhuda mmoja mpaka umenijia hapa mpaka nafurahia. Wale watu waliopelekwa kule Dar es Salaam kwenye ile huduma kule Dar es Salaam, ushuhuda wao walivyotuambia jinsi ambavyo walienda pale, eh? Walipofika pale wakasema Mungu ametutuma. Walienda kifalme. Haleluya! Waliingia kifalme. Unajua bwana, ukisimama kifalme kila kitu kinayeyuka mbele yako. Kama ni mlima unayeyuka mbele yako, lakini ukienda ukikoromewa tu kidogo
Naanza kupiga na simu.
Ushatoroka, ushakimbia, unarudi, nakwambia utarudi porini.
Kuisha habari yake.
Utarudi kwenye vichaka. Mungu akikutuma mahali akwambia nenda pale Arusha, nenda pale, ingia pale kwa mtu fulani, nenda hivyo hivyo. Hapo ukifika simama kifalme. Ongea kifalme, ongea kwa mamlaka, pasipokuwa na hofu na mashaka yoyote. Haleluya. Hapo kila kitu hata kama mtu alikuwa anaogopekaje, yani itayeyuka. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tujitambue sisi ni wafalme. Mungu akikutuma mahali ni ujumbe amekupa, peleka mahali, nenda kifalme, siende kinyonge nyonge. Nenda kifalme, fika pale kifalme, ongea kifalme kwa mamlaka.